Kero yangu mimi kubwa naosikitika sana, ili daraja inaonekana sio daraja tena, wala sio njia ya kupita tena. Ili daraja imekuwa kama vile yani ni dampo tu la kutupa. Sisi tunalalamika, mbunge umeomba kazi kwamba kwa wakandarasi utatuletea utengenezee barabara, angalau ungetuachia barabara likawa vile vile, watu wakaendelea kupita na watu wakafanya shughuli zao, lakini unasababisha mbunge kama mbunge kutujazia jamu mjini, kona zote watu wanajazana, si bodaboda, si watu waenda kwa miguu, si gari zingine za kufanya shughuli zao, lakini daraja haliendelei wala halina mkandarasi. Wakazi wa nyumba za pili ambao waliopo karibia na kando ya daraja wanashindwa jinsi ya kuvuka, wana watoto.
Bana, kiukweli tu sisi tunaiomba serikali yetu kwa jinsi hivi walivyo wanavyokuja hapa, walikuja kwa mbwembe, wanafanya kazi bana, wanaanza kuchimbua na nini, lakini sisi hamna mategemeo tuliokuwa tunatarajia kama mwanzoni. Unajua daraja walisema wanakabidhi mwezi wa tano, mwezi wa tano wameanza kuchimbua mpaka sasa hivi ni mwezi wa ngapi? Umeona? Hii inakuwa sio sawa, kwa sababu kama jana mama anaokaa humu watoto wake jana amedondoka mule watoto wawili. Hii ni athari, watu wao wamejaa hapa, tukaenda kuwatoa kule, na makabidhiano ya daraja yalikuwa sio hivyo, umeona? Hii ni athari kubwa tunayopata kule. Mfano watu wanaagiza chakula pale, wanakuwa wanakula kwa jinsi harufu ilivyo chafu, kuna maji taka pale mbele ukiangalia, umeona? Sisi tunaomba serikali yetu kama jinsi hivi, kama wameshindwa basi waamue basi waamue ukabidhi watu wengine, umeona? Lakini kulikuwa kuna magari hapa yamejaa, sasa hivi hayaonekani. Ina maana kwa jinsi ilivyo hivi inaonekana kabisa hii ni athari kubwa pia, na sisi wananchi tunaathirika. Umeona, tumepoteza wateja wengi, wengine walikuwa wanapita hapa wanashuka kwenye gari pia wanakuja ofisini, lakini sasa hivi hatuwaoni. Mbunge wetu Nzila Nyingi haya naye ndio hivyo, kaja pale kaongea daraja linajengwa, daraja linajengwa, mpaka sasa hivi ukiangalia hamna mafanikio aina yoyote. Kwa hiyo ina maana sisi kama wananchi bana, watusaidie daraja yetu sisi pamoja na barabara iendelee kuwa kama zamani.
Kiufupi tulishukuru sana serikali kwa jitihada walizotaka kuzionyesha kwenye swala la utengenezaji wa hili barabara, na wakaja kwa mbwembe kweli, wakaja na skaveta. Maana kabla ya hapo walikuwa kile kitokea mafuriko wanakuja wanapiga picha, wanapiga picha, wanaondoka. Kwa hiyo tukawa tushawazoea kwa picha hiyo, kila mafuriko yakitokea wanapiga picha wanaondoka. Kwa hiyo tulivyoona wamechukua hatua ya kwanza kufanya kazi hapa, tukaona kabisa ukombozi wetu umekuja, hata kuwa kuna mafuriko barabara itakuwa inapitika bila shida yoyote. Ila kwa hiki kinachoendelea hapa ni kama vile wamekuja hata kuharibu miundombinu iliyokuwepo, kwa sababu miundombinu iliyokuwepo sisi tulikuwa tushazoea mvua ikikata mzunguko unakuwepo kama kawaida, wateja wanapita, hakuna chemba zinazotoa harufu, kwa hiyo kila kitu kilikuwa sawa. Ila kwa hiki kilichokuja ukifanya sasa hivi ni kama vile wamekuja kuharibu kabisa miundombinu iliyokuwepo. Kwa hiyo tunachokiomba serikali yetu, kwa mkandarasi aliyekuwepo, kama anaona kazi yake imemshinda, watuletee mkandarasi mwingine ili waweze kuendelea na kazi na waturudishie huduma yetu kama zamani. Kuhusiana na mbunge wetu, sisi tuna imani naye, ila kwa hiki kinachoendelea sijajua ni issue ya ufuatiliaji au ni nini, ila kusema kweli mbunge wetu ajaribu kusikia kilio cha wananchi wake, waje tukamilishie barabara, waturudishie huduma kama mwanzo.
Kwa majina naitwa Danstan Kishaka, kitaaluma ni mhandisi, ni meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA wilaya ya Nyamagana. Mradi ule tuliuanza wakati tunauanza tulikuwa tunaelekea kwenye kipindi cha mvua, na kwenye programu yetu kile kipindi cha mvua kipo. Kwa hiyo kile kipindi alichokuwa anafanya kazi alikuwa ni anatafuta tu kupambana na muda, lakini kwenye programu yake pale angeweza hata kuwa amepaacha kwanza, lakini tukafanikiwa, tukapambana, tukamaliza ule mguu wa kwanza wa ile daraja. Huu mguu wa pili ukatupa tabu kidogo, kwa sababu ule mto unapita katikati ya makazi ya watu. Kawaida tunavyojenga maeneo kama yale, tunatakiwa tuhamishe mto alafu tuendelee na kazi ule upande wa pili, lakini pale kama mnavyopaona hakuna sehemu ambayo unaweza ukahamisha mto. Ndio kitu kilichopelekea kwamba baada ya kuona sasa hatuwezi tena, hebu tusipoteze muda kukaa pale, manake tulikuwa tu tunapoteza muda. Kandarasi yupo, mitambo ipo, lakini hakuna kinachofanyika. Tukasema wakati huo tumalizie kazi ambazo alikuwa nazo upande wa Kishiri Fumagira, na kwa kiwango kikubwa kule sasa tuko comfortable. Sasa tumerudi hapa, hii kazi nayo tunataka tukimbizane nayo, kwa sababu kama mlivyoona kufunga tu hapa kumeleta jamu kubwa huko barabara kuu. Kwa hiyo napo tunataka tukimbizane napo, baada ya muda sio mrefu tupakamilishe. Kwa hiyo hiyo ya kwamba mradi umetelekezwa si ya kweli.
Usisahau kusubscribe, like.
Na kubonyeza alama ya kengele. Asante.